Tu mahali watu kwa meeting tu kwa community wanakuuliza mbona ulioa bibi yako, unasimama hapo unasema ati nilioa nizalie. Ah, unajua mimi siwezi kaa kwa hii nyumba nikiwa kama mjinga.
Fanya
Number one, umesema nikuzalie. Hiyo nimekubali na nimezaa watoto watatu. Number two, reason number two nataka
hii story where we heading to? Inaelekea wapi?
Ah, wewe jibu tu swali mahali penye inaelekea tutajua.
Ndio wanataka kujua nini na wewe unataka kujua nini ifanyike.
Ah, wewe niambie kwanza, ulinioa na nimekuzalia, si nimeshazaa watoto watatu?
Nimesha ehe.
Aya, mimi sasa mimi niko na manufaa je kwa maisha yako? Nishazaa watoto wako watatu dao, kijana, msichana, msichana.
Na si ulee watoto. Lea watoto mambo that's the all.
Hey.
Kuna kitu kingine.
Gavana, ulikuwa unataka kunitumia.
Ni nini sikufanyia kwa hii nyumba? Na kufanyia kila kitu.
Wacha, gavana, usijaribu kuruka story.
Kama ni pesa nini au you don't lack pesa.
Wacha, wacha. Kwani ulinipata kama sikuli? Usiniambie maneno ya pesa tunanifanyia. Ulinitoa kwetu kama nakula, gavana. Kwanza sikukuwa hivi. Unasikia? Ulinitoa kwetu kama nakula vizuri sana na nilikuwa navaa vizuri. Usiniambie ati maneno sijui ati pesa. Unasikia? Toa pesa kwa hii story. Unanitumia?
Na kutumia na nini?
Umenitumia mimi nikuzalia sasa mimi sasa nishazaa, mimi ni empty mkebe ama ni empty vessel, sijui. Wewe mwenye ulienda shule wewe ndio unajua. Ulinitumia alafu niwache tu hivyo sasa.
Kwa hivyo umesikia niko na mwanamke mwingine ndio unasema nimekutumia sasa nimekutumia alafu nimekuacha.
Hivi nikae hivi.
Nilikuwa nimekuacha nimeoa mwanamke mwingine.
Hata unaweza kuwa uko na mbona unaniacha nakaa hivi, gavana? Kwa hivyo uko na mwanamke mwingine.
Na nime Tumewachana. Si uko si wewe bado ni bibi yangu.
Kwa hivyo fanye vituko zako sababu hatujaachana na bibi yako. Sasa mimi ndio hapa nyumbani ya kutumika, si ndio?
Okay, umeambiwa kuna mtu mwingine mwenye niko naye mwenye sasa wewe nakutumia.
Sijaambiwa, mimi mwenyewe naona kwa macho yangu ya kiroho.